Zikiwa zimesalia siku 68 kabla ya Wakenya kushiriki uchaguzi mkuu na mwisho wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, mawaziri walikutana na rais katika kikao cha asubuhi kabla ya sherehe za Madaraka. Mawaziri walizungumza wakimpongeza rais na kutoa shukrani zao adhimu kwa kuwa serikalini, haswa kwa wengi wao ambao hawakuwa wanasiasa. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Ni mkutano ulioleta pamoja mawaziri serikalini katika Ikulu ya Rais kabla ya kuhudhuria sherehe za siku ya Madaraka katika bustani ya Uhuru Gardens. Wakiwa na shukrani za kupata nafasi ya kutumikia nchi katika nyadhifa zao, walimsifu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwajibika katika kuwapa wanawake kipaumbele, haswa katika masuala ya uongozi.
Very heavy dockets and trusted us to deliver. He inspires us every day to reach higher, to break boundaries, to live fearlessly, and to serve our country proudly as women of dedication and women of promise.
I don't think that I could have had a better leader. I could have had better direction. I could have had better support, better facilitation, and overall, just a very a representative, unifying figure as president of the country. So
Wengi wa mawaziri hao ni wataalamu wa nyanja mbalimbali, kwani kati ya mawaziri 24 walioko ni 7 tu miongoni mwao ambao ni wanasiasa, taswira iliyoelekezwa na katiba ya mwaka 2010.
He's put together as a great team with a vision, and really the transformation that we have seen in his leadership has just been awesome. The president had appointed 7 assistant ministers that were youth. So getting youth also into government. So a lot of achievements.
Ila kando na kuwa mawaziri hao walishikilia nyadhifa zinazoshawishiwa kisiasa bila ya kuwa wanasiasa wenyewe, kila mmoja alijipigia debe akielezea mafanikio yake katika wizara aliyosimamia na jinsi mafanikio hayo yaliambatana na ajenda 4 kuu za Rais Uhuru Kenyatta.
This year, tea farmers are going to earn an increase of over 10 billion on top of what they were earning, they earned last year. And we've been able to pay the monthly payments, increase monthly payments. So overall, serious improvement on a sector that was struggling and farmers were actually uprooting tea. We have also changed the coffee sector. Lots of factories are now paying over 100 shillings per kilo. I would say those are major achievements. We've also revived pyrethrum that was actually dead. And the factory in Nakuru is now running. Farmers are back in growing pyrethrum, which used to be one of the biggest value chains in this country. And we are set to return to where it used to be in the 70s. So.
Katika masuala ya usalama, Waziri Fred Matiang'i alielezea kuwa miaka 10 iliyopita imeshuhudia mabadiliko iliyo na manufaa kwa maafisa wa usalama hapa nchini.
We added 10,000 police officers into our force. For the 10 years, it's almost 100,000 police officers we have brought in. We moved our ratio from one police officer to the population, 1 to 900 to 1 to 600. And then if you look at the special formations we have in the security sector right now, we are able to police our country very effectively. As I speak to you right now, my security sector has got 26,000 brand new vehicles moving around the country.
Huku miondoko yao ikiwa haiambatani, mawaziri hao wana imani kuwa walijikakamua na kuambatanisha malengo yao na ile ya Rais Uhuru Kenyatta. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.